Kuhusiana mnajisikiaje kucheza mchezo huu dhidi ya Safari? Tuondoke.
Asalamu alaikum.
Welcome sana.
Kwa majina naitwa Shaibu Mtita, ni kapteni wa timu ya vijana ya Yanga African. Cha kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya mashindano haya. Mashindano haya sio mara ya kwanza kwetu sisi, ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza tulichukua sisi, pia mara ya pili tunaahidi tutafanya kitu kizuri. Cha kwanza tumejiandaa vizuri, walimu wetu wanatufundisha vitu vizuri vya kufanya uwanjani, na mimi tutafanya vitu vizuri sana. Pia tuahidi mashabiki wetu wa Yanga African waje kwa wingi, kwa sababu tunaahidi kufanya kitu kizuri sana zaidi ya mwanzo. Wenyewe wanaelewa burudani ambayo tukiwepo uwanjani tunawapatia, basi wajitokeze kwa wingi sana sana sana.
Shaibu, mmejipangaje? Manake msimu wa mwaka jana mlifanikiwa kuchukua ubingwa, lakini sasa hivi vijana mtafutwa na scout na baadhi ya nyota kama Simon Msuva, bila shaka ambao watakuwa vijana wenye vipaji vikubwa.
Sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini wapinzani pia wamejiandaa vizuri, kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza, kwa hiyo naamini watakuja na kitu kipya. Ila sisi tumejiandaa vizuri zaidi kwa sababu tunaelewa mpira ushindani wake unavyokuwa. Mtu ukimfunga mara ya kwanza, basi mara ya pili lazima aje na ushindani sana. Ila sisi tunaahidi kwamba basi kombe litabakia pale pale. Yeah.
Japo umri wako ni mdogo, lakini kuhusiana na Safari Lager, maanake hutakiwi kuzungumzia, lakini ni wadhamini ambao wameandaa hichi kitu kwa faida ya hichi, kama vijana mnapewa platform, unazungumziaje?
Cha kwanza ni fursa. Ni fursa vijana kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu unapocheza mashindano ya Safari Lager kama haya, huwezi jua nje anakutazama nani, kwa sababu unapocheza vizuri basi unapata nafasi timu moja au timu nyingine kuzidi kusonga mbele. Yeah. Asante sana.